Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningekwisha anza kumwambia Bwana, nihurumie. Ninatubu kwa ajili yangu na ninatubu kwa ajili ya kanisa la Bwana Tanzania, kwamba Bwana utusamee. Nenda mbele za Bwana jioni ya leo. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Wewe Mungu uliye hai, umetuambia kwamba wewe ni Bwana Mungu wetu, wala tusiwe na miungu mingine tukaiabudu e Bwana mabwana. Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, tena umesema katika neno lako e Bwana mabwana, tukupende wewe kuliko kitu kiwacho chochote, tukupende kwa mioyo yetu yote, tukupende kwa nguvu zetu zote, tukupende kwa roho zetu zote e Bwana. Lakini sisi tumekuwa tukiabudu ni kwa sababu tunataka mahitaji yetu yatimizwe e Bwana, lakini hatukuabudu kwa kukupenda, hatukuabudu kwa kukufahamu e Bwana. Jioni ya leo tunaomba toba na rehema e Bwana. Tumeacha kuweka imani katika neno lako, tumeamini Bwana watumishi zaidi kuliko mfumo wa neno lako Jehova. Kwa sababu hiyo e Bwana, tumeabudu e Bwana vitu, tumeabudu miungu mingine, tukaacha kukuabudu wewe Mungu uliye hai. Oh Bwana mabwana, hasira yako ilitaka kushuka juu ya wana wa Israeli, ukasema hawa ni watu wenye shingo ngumu, ukamwambia Musa acha niwaangamize. Oh Baba, tunaomba rehema zako. Yeyote anayeabudu miungu mingine hana faida kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Bwana, hasira yako inaweza ikashuka. Baba, tunaomba uturehemu, utuepushe na hasira yako e Bwana. Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, oh, kwa sababu ya tamaa ya mali, kwa sababu ya tamaa ya fedha, kwa sababu ya tamaa e Bwana ya mambo ya dunia hii, tumejikuta Bwana tukiaminishwa kwamba tunamwabudu Mungu aliye hai, kumbe tumepelekwa kwenye miungu ya dunia hii. Uko wapi Mungu unayeweza kututetea? Uko wapi Mungu unayeweza kutupa ufahamu wa neno lako e Bwana, tukatoka kwenye mtego huu wa kuabudu e Bwana mafanikio, tukatoka kwenye mtego huu wa kuabudu afya e Bwana, tukatoka kwenye mtego huu wa kuabudu Mungu wa dunia hii. Oh Baba wa rehema, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu ulitegwa na Ibilisi akakwambia kwamba akupe kila kitu ili uweze kumwabudu yeye, lakini kwa sababu ulikuwa unamjua unayemwabudu ambaye ni Baba yako wa mbinguni, ukakataa. E Bwana, tunaomba utupe ujasiri Yesu Kristo, oh, katika dhiki zetu, oh, katika maumivu yetu, oh, katika magonjwa yetu, oh, katika uzima, oh, katika kufanikiwa, tusiache kumwabudu Mungu aliye hai. Oh, adumuye milele, mfalme wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hatutaki kumwabudu shetani kwa hasara ya nafsi zetu e Bwana, maana itamfaidia mtu nini kupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Baba mtakatifu, Baba mtakatifu, leo hii kwenye makanisa yanaabudiwa mafanikio, wanaabudiwa wanadamu, vinaabudiwa vitu, lakini wewe hauabudiwi Bwana. Oh Mungu, tunaomba rehema, rejesha heshima ya jina lako e Bwana kwenye kanisa lako e Bwana, ukatupe ufahamu Mungu wetu, tuweze kukuabudu wewe Mungu uliye hai. Oh Baba mtakatifu, oh Mungu mwenye rehema, tunaomba utupe neema kama uliompa Ayubu Bwana mabwana, aliposhawishiwa na mke wake ya kwamba alitukane jina lako, ya kwamba akutukane wewe, lakini Ayubu alikataa, alisema kwamba tupate mabaya mema tu kwa Mungu, tusipatwe na mabaya. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Ayubu alikuabudu wewe, alipokuwa nacho alikuabudu wewe, alipopoteza alikuabudu wewe, alipougua alikuabudu wewe, mambo yalipokuwa magumu alikuabudu wewe, alipokata tamaa alikuabudu wewe. Baba, twende kwa nani Baba? Na kwako ndiyo kuna maneno ya uzima. Tunahitaji maneno ya faraja, tunahitaji maneno yatakayotuonyesha ukuu wako, tunahitaji maneno ya uzima yatakayotuonyesha nguvu zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo, jifunike na damu ya Yesu, mwambie Yesu, oh, niepushe na kuabudu masanamu, niepushe na roho za upotofu zisiharibu nafsi yangu, nikaiacha njia ya upotofu, nikaanza kuabudu miungu mingine, nikifikiri na kuabudu wewe Mungu uliye hai. Matatizo yangu ya kukosa fedha yasinipeleke kwenye mahangaiko, nikaanza kuabudu mambo mengine. Matatizo yangu ya kukosa kuolewa, kuoa mapema yasinifanye niende kwa miungu mingine. Matatizo yangu ya kutokufanikiwa kibiashara yasinifanye niende kuabudu miungu mingine. Ee Yesu, nipe uvumilivu, nipe subira ya Bwana, maana wewe Mungu hauwai wala wewe Mungu hauchelewi. Kwa wakati wako utaniinua, kwa wakati wako utaniponya, kwa wakati wako utanifanikisha, kwa wakati wako utanipa mume, kwa wakati wako utanipa mke, kwa wakati wako utanipa utajiri, kwa wakati wako na kwa makusudi yako, e Bwana. Oh Baba wa rehema, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, tukujue wewe, tukuabudu wewe, tukuinue wewe, tukusifu wewe, e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kinyume na roho za udanganyifu zinazowadanganya vijana kwa habari ya utajiri, e Bwana. Tunaona matangazo kila upande, wale wanaotaka kuabudu Freemason, wale wanaotaka fedha za haraka haraka. Tunaona matangazo Bwana mahali mbalimbali, tunatumiwa message usiku na mchana, lakini Mungu uliye hai uko wapi e Bwana? Okoa vijana wenye tamaa, okoa wamama wenye tamaa ya mafanikio, okoa baba wenye tamaa ya kufanikiwa Bwana. Hawajali kwamba wanapoteza nafsi zao, hawajali kwamba wanaabudu miungu, lakini wako tayari kuangamiza nafsi zao ili mradi wapate utajiri. Bwana, leta ufahamu wa kimungu. Bwana, kumbuka rehema Jehova, ukatuokoe sisi na watoto wetu. E Bwana, watoto wetu wasiabudu mashetani, wake zetu wasiabudu mashetani, waume zetu wasiabudu mashetani. Baba, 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 watoe waume walioingia kwenye hali ya kuabudu mashetani, watoe wanawake wanaoabudu mashetani kwa ajili ya mali, e Bwana mabwana, watoe vijana waliozama, e Bwana, kwenye ibada za sanamu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo. Kataa, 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 kataa roho ya ushawishi, roho ya ushawishi wa mali, roho ya ushawishi wa mali kinyume na utaratibu wa Mungu aliye hai, roho ya ushawishi wa utajiri kinyume na utaratibu wa Mungu aliye hai, roho ya ushawishi wa uponyaji wa mwili kinyume na utaratibu wa Mungu aliye hai. Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba Mtakatifu, tunakataa vitu feki ndani ya nyumba yako. Tunaomba uponyaji original, tunaomba mafanikio original, tunaomba utajiri original utokao kwako, e Bwana, utajiri wenye heshima, utajiri wenye baraka, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo. Wewe peke yako ukabaki wa kuabudiwa, wewe peke yako ukabaki wa kuaminiwa, wewe peke yako ukabaki wa kutumainiwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Madhabahu za Bwana zimevamiwa, e Bwana, zimevamiwa. Madhabahu za Bwana zimevamiwa na watu, e Bwana, wanaoabudu miungu mingine. Jehova Baba, komboa madhabahu yako Baba, komboa madhabahu yako, madhabahu yako Bwana, zilitamke jina lako Mungu uliye hai. Madhabahu zako e Bwana zikadhihirishe nguvu ya kweli kutoka mbinguni. Madhabahu yako e Bwana ikaachilie moto wa mbinguni dhidi ya madhabahu za giza, kwa damu ya mwana kondoo, watu wakapate matumaini, watu wakapate kuponywa, watu wakapate kuimarishwa, watu wakapate kutakaswa, watu wakapate kujengwa, watu wakapate kuinuliwa, watu wakapate kuponywa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Ya mwana kondoo, kwa damu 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 ya mwana kondoo. Tunauweka mji huu mikononi mwako, tunaweka watu wa mji huu mikononi mwako. Wako wengine kwenye mji huu tayari wameshikwa na shetani, tayari wanaabudu Bwana mabwana mizimu, tayari wanaabudu misukule Bwana, tayari wanaabudu uchawi. Oh Mungu uishie milele, tunaomba e Bwana moto wa mbinguni ukashuke Baba Mtakatifu na kuwafungua wote wanaoabudu mizimu, na kuwafungua wote wanaotunza misukule, na kuwafungua wote e Bwana mabwana wanaoabudu uchawi wa mapembe, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Hasira yako isishuke kwenye mji huu. Rehema zako Bwana, rehema zako, rehema zako Bwana, rehema zako. Kumbuka rehema Baba Mungu, kumbuka rehema Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Jesus. Asante Bwana kwa uaminifu wako na baraka zako. Jioni ya leo Bwana mabwana, wale wote ambao wamekuja na sadaka zao, Baba, kwa neno hili tunaungamanisha na sadaka zetu e Bwana. Baba, jioni ya leo ukaguse nafsi zetu, zitazame sadaka zetu e Bwana Mungu, neno lako lisianguke chini e Bwana, lisianguke chini. Kwa sadaka tunayokutolea Baba, ukatufanikishe kwa sadaka tunayokutolea na damu ya Yesu Kristo, ukafungue fahamu zetu, tukakuabudu kwa kukupenda, tukakuabudu kwa kukujua e Bwana, tukakuabudu e Bwana mabwana, oh, kwa kukufahamu Baba, kwa sadaka hii na kwa sadaka ya damu ya Yesu, ponya watoto wetu, ponya ndoa zetu, ponya biashara zetu, ponya uchumi wetu, ponya afya zetu, ponya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru. Amen.